Sasa tunakwenda moja kwa moja kwa mwandishi wetu Martin Munene akiwa katika kaunti ya Laikipia, mji wa Nanyuki. Martin, tunafahamu kwamba unaendelea kufuatilia kwa karibu na kuakisi mkutano wa maji, lakini vile vile tunafahamishwa kwamba viongozi katika kaunti hiyo nao wameingia na katika mjadala huo na wanalizungumzia kwa kina. Wanasemaje huko?
Naam, asante sana Salim, na kama ulivyosema unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Laikipia katika mji wa Nanyuki. Na vile vile kama ulivyosema, tunahudhuria kongamano la maji wa wadau katika sekta hii wakiwa wanazungumza kutafuta suluhu kwa swali la maji katika kaunti hii ya Laikipia na eneo hili pia. Lakini jambo ama swala la IEBC pia limeibuka, viongozi kadha hapa wakiwa wanataka kuzungumzia swala hili wakiwa na maoni tofauti. Na leo ama sasa nataka kuzungumza na mmoja wa bunge kutoka kaunti hii ya Laikipia na pia mwakilishi wa wanawake ili tuweze kusikia mawazo yao kama viongozi kutoka kaunti hii ya Laikipia ni yapi. Labda utueleze kwa kifupi wewe ni nani na utueleze kwa swala la IEBC maoni yako ni yapi?
Asante sana. Mimi naitwa Patrick Mariru. Mimi ndio mjumbe wa hapa Laikipia West. Hili swala la IEBC, mimi niko na msimamo mmoja tu. Chebukati amelaumiwa na Chiloba ambaye ndiyo CEO wa Secretariat. Chebukati amelaumiwa na macommissioners katika IEBC. Chebukati amelaumiwa kila mahali. Chebukati asisimame aseme yeye ndio mlinzi wa IEBC. Mimi msimamo wangu kwa IEBC ni kwamba hawa makomishna ambao wamebaki, makomishna wawili na mwenyekiti Chebukati, wasikwende leo, wanastahili wao wamekwenda jana. Hiyo commission hatuna confidence nayo hata mara moja. Hii maneno ya hawa kuvutana kuvutana kuvutana, tumesema hiyo imekuwa circus kwa Kenya. Mimi naomba Chebukati mwenyewe, kwa hata sheria haiko kwao sasa. Ukiangalia sheria inasema quorum ya IEBC ni watu watano. Sisi tulibadilisha katiba, sheria mwezi kabla ya uchaguzi uliopita, tukasema quorum iwe watu watatu. Hiyo sheria mwezi uliopita imewekwa nje. Kwa hivyo ile sheria ambayo iko kwa sasa ni kwamba quorum ya IEBC ni watu watano. Saa hizi wako watatu. Kwa hivyo commissioners wale wamebaki wakwende, ndio sisi tupate nafasi kama Kenya kujiuliza ni commission namna gani tunataka. Tunataka commission gani? Tunataka watu wa gani? Lakini Chebukati na commissioner hawa wawili wawe wamekwenda, na hakuna mambo ya nusu nusu, yote 100% let it go. Halafu tuweke sheria mpya, tuweke mikakati mpya, tuweke watu wapya, tupate confidence ya team mpya ya IEBC.
Naam, acha tupate mawazo ya mwakilishi wa wanawake katika kaunti hii ya Laikipia. Mawazo yako kwa swala hili hili ni yapi?
Asante sana. Naitwa Mheshimiwa Catherine Waruguru, mama wa kaunti ya Laikipia, na mimi ninataka kuunga mkono matamshi ya Patrick Mariru kusema ya kwamba hatutaki kupatiwa side shows kwa hili lengo la IEBC. Chebukati as the chairperson of the commission, wakati alijua ya kwamba his house is sinking na resignation ya the three commissioners ikaletwa, Ezra Chiloba akakubali kuchukua that compulsory leave. Ni wakati alifaa kujua ya kwamba nyumba yake imeporomoka. Tunamuuliza sio kwa heshima, lakini tunasema kama Wakenya, we need to be given an opportunity to investigate shortcomings zile zilikuwa ndani kule, manake hata alitisha kuresign mara mingi, sijui wagoja nini. Na sisi tunakataana na mtu yeyote ambaye atasema wale commissioners wawili na ule chairperson wabaki, kwa sababu ni kusema ya kwamba hatutaweza kusafisha ile boma. We need a new commission in place kwa sababu ya review ya boundaries. We need a new commission in place kwa sababu ya by election yoyote ambayo itakuja ama zile zinakuja, na tunataka commission ambayo iko na imani na itatuelekeza katika siasa za 2022 when they shall have enough time to prepare, ndio messes ambazo ziko ziondolewe. Chebukati aambie Wakenya kwa nini tumetupa pesa mingi kwa kufanya the second presidential election. It is because of his fault and messes na kushindwa kuleta commissioners pamoja. So we tell him, resign, quit like yesterday. You are still a Kenyan. We respect you for what you've done, but you can't hold it. You can't hold the water anymore.
Hayo ndio maoni ya viongozi kutoka kaunti hii ya Laikipia, wao wakisema kwamba wanashikilia msimamo ya kuwa kiongozi wa IEBC ama mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aweze kuondoka na makamishna wale wengine ili waweze ama ili taifa lipate nafasi ya kuweza kuunda tume mpya ya uchaguzi. Nikirejesha kwako kutoka kaunti ya Laikipia, jina langu ni Martin Munene.
Naam, shukran sana Martin. Bila shaka ni hisia mseto kutoka kwa viongozi wa kaunti hiyo ya Laikipia kuhusiana na kadhia nzima ya kujiuzulu makamishna katika tume ya uchaguzi nchini IEBC, na maswali yanayoulizwa na wengi sasa hivi, nini kitafuata, hatua ya halafu ni nini, mustakabali mzima wa tume ya IEBC ni upi?